Siku umeambiwa mwili wa mazoezi? Nakuuliza, umeambiwa mwili wa mazoezi? Wewe nilizaliwa kwa ajili ya watu, sio wewe fisadi.
Tausi. Tausi.
Nini?
Yaani usitaki kuniaminisha kwamba niamini kabisa kwamba haya ndio matatizo ya kumkosa Ngariba asiyejua kazi yake.
Unajua Ngariba wewe, unamjua? Nakuuliza, unamjua Ngariba? Eti umekalia kumkosa Ngariba, unamjua Ngariba wewe?
Takupiga wewe.
Ngariba.
Mnadani si madira yetu tu yawezi.
Ndugu yangu. 16 wiki mbili tu shoga yangu.
Wewe ukishalichukua tena imepanda bei, bei nilikwambia ni ile nyingine.
Eti mbona sisi tunavaa?
Sasa jamani, sisi tunaenda gengeni hapa.
Mbona haraka?
Tulipita kuwasalimia tu ndugu zangu jamani.
Tutakuja kusuka hata jioni.
Kwa hiyo vipi sama wangu nataka madela, vipi ndapata?
Shoga yangu utapata tu shoga yangu kuachika tena vijana kwa.
Ah, nakuja baadaye.
Ah, shoga yangu.
Aha.
Wamama hawa hawachagui, hawabagui shogangu. Leo huyu, kesho huyu, kesho kutwa huyu.
Yaani wameshageuza wanaume kama vijiko vya hotelini, kama majamvi, yaani da.
Amewasikia, kasikia yote.
Yaka, watakoma. Wanajua wao wenyewe.
Watajua wana ulikuwemo.
Aka, mimi sanga amemsikia mimi naongea.
Huyu si ndio alikuwa anasoma tupe.
Sasa alikuwa anatupa ubuyu. Kwa we nawe muangalie.
Wewe ndio mwenye kuchompeza.
Kwa mnaandama mimi. Sasa alikuwa anamwaga ubuyu hapa wote tumeumumunya shoga zanguni.
Ayo.
Ah! Ndio hivyo shoga yangu naye kazidi. Yaani kila goma la kwake, kila mwanaume mzee, kijana nini habagui. Halo. Ah. Kisigai. Kisigai. Kisigai wewe. Naona fanya fanya maudambu dambu yako tu hapa.
Shiriku wewe, nipe mtama nipake ubaya mtaani. Naona umekuja na mapya.
Kweli nimeamini hiki kizazi cha Facebook na Instagram baba, sio kwa kunyoshwa huko.
Wewe na maneno yako yenye mafumbo hayo. Unamaanisha nini?
Taelewa tu. Si bishosti wako? Yeah.
Nani?
Juzi katia danga ndani baba. Danga lenyewe sasa.
Mzinda mwenye goma lake.
We. Aha, ndiyo maana nilikuta hali sio shwari. Sasa subiri. Sasa subiri.
Ah!
Subiri.
Subiri tena mimi au yule?
Ah, sikia, subiri, mimi mwenyewe na ubuyu. Sikia sasa, mimi mwenyewe na ubuyu.
Baba, hiyo habari ya ubuyu mimi nishafikisha basi.
Sikiliza sikunonu. Sikiliza sasa.
Sitaki ushahidi.
Sikia sasa sikunonu. Mimi mwenyewe.
Tena mimi usinitaje.
Wewe sikunonu.
Ah, kakala.
Mimi mwenyewe na ubuyu.
Mzinda, ukiwa mkubwa kubali iwe jalala, maana utapokea kila aina ya taka.
Nikwambie kitu Avinipete. Nikijilaumu nitakuwa ninakosea sana. Ila nachosikitika tu ni kwamba nimekuwa alama iliyofifia. Yaani kiasi kwamba sielewi hata kwamba adabu ya msingi iko wapi sasa. Sielewi.
Ulichokosea tu ni kubali pingu ambazo zimefunga fikira zako. Mzinda, wanawake ni wabaya sana. Ni misili ya nguo nyeupe, hufuliwa na kuvaliwa kwa kanuni.
Havimpite. Hivi wewe unaamini kabisa kwamba hakuna kanuni isiyokuwa na chanzo? Mimi naona kama vile kila kitu kinaendana. Eh?
Cha kufanya tu tumia ustaarabu, huenda ukashinda.
Sawa. Nashukuru sana. Lakini fahamu kitu kimoja kwamba siri ya kifua cha mtu ni matendo yake. Sio, unanielewa vizuri?
Haya, mimi naomba chenchi yangu niondoke.
Chenchi sasa hivi sina. Si nimekwambia kwamba utakuja kuchukua baadaye.
Nitaijia sio?
Utajia baadaye.
Haya, poa Mzinda.
Sawa sawa.
Hivi mbona unapenda kulalia mlango wazi riziki za watu?
Hebu kwanza kuwa na adabu. Vijana siku hizi mkoje? Hata kusalimia unashindwa.
Na hizo tabia zako za kutembea na wanawake wa ndoto zetu, naomba uache.
Thubutu, mimi sijafunzwa huo ujinga.
Sasa ni hivi. Pindo alilolipinda babangu, wewe huwezi kulinyosha. Vile vile pindo alilolinyosha babangu, wewe huwezi kulipinda.
Nanyi binadamu na matatizo sana. Heri walinazi kuliko nyinyi walimwengu.
Vilivyokushinda kuvila kama usivitie ila.
Asante, na limepukalo mja hana heri nalo. Kenge wewe.
Shangazi, tabia anayoifanya mjomba sio tabia nzuri.
Jamani, kafanya nini tena huko?
Yaani nakwambia anatongoza vijitoto vidogo vidogo. Hivi kweli shangazi, hiyo ni tabia nzuri? Hapana. Naomba mkalishe chini uongee naye.
Sasa nyie mlitaka labda mimi nifanye nini?
Shangazi, mimi nilikuwa naona tu mwambie. Huko mtaani wanamsema vibaya yeye pamoja na huyo mzinda wake. Ukipita wanawasema vibaya. Hiyo tabia mwambie aache.
Jamani, mwanamume mimi ananivua nguo kila siku, kesi za mjomba Mzinda. Nishachoka. Najua maneno mengi yanakuja hapa kumhusu yeye na huyo mzinda wake, sijui ndo mzinda. Jamani.
Sasa umshauri shangazi, ngoja si twende sasa.
Haya, tajaribu kuongea naye. Jamani. Mwanaume nitafanyaje mimi?
Ndugu zangu, mimi vigoma ngoma basi, nimeamua kutulia na mwenza wangu.
Ehe, shogo umenena. Mtaka nyingi na saba hupata mingi misiba. Adabu iliyoasisiwa na wazee wetu hatuna budi kuifata.
Jamani, niwaambie, mianzo tukiijua matatizo yatatutoka, na akishatoka adabu itamea.
Jamani, vingi vilimea kwenye goma la mjomba, visa vikashamili mithili ya jumba bovu. Sasa basi na mimi naamua kuungana na nyinyi, vigoma basi, ili adabu tuiishi.
Kila mtu achukue jukumu la kuishi na mwenza wake, ili jamii inayotuzunguka ifate taratibu na mila na desturi zake.
Vinyago tulichonga mithili ya makonde, sheria ikatubana. Kwa sasa vigoma basi.
Ni kweli, nadhani limeeleweka hilo.
Ndio hivyo shoga yangu, tukatulie tu maisha ya kurukaruka mpaka lini?
Hii hapa nyingine ndio haijajaa.
Leteni hapa tuimalizie wenzetu.
Tupende.
Sasa ilete hapa
Jamani.
Mchote basi hata vinani viwili hapo.
Jamani, hebu tuondoke.
Sasa mnaniachaje wakati tumekuja wote jamani?
Sasa tuondoke. Unajua wewe unakuwa kwa mwisho maana yake ni
Hamsa, naona niacha. Subiri basi, hauna ambulance.
Jamani, sisi sote hapa tulicheza vigoma, lakini yalopita si ndwele, tugange yajayo.
Ni kweli ndugu yangu. Unajua kiukweli kabisa kwamba elimu tukiidumisha lazima tutaheshimiana, na hata jamii ambayo tunaoishi nayo inatuzunguka lazima itabaki kuwa salama. Yaani ni lazima itabaki kuwa salama, hakutokuwa na tatizo lolote lile.
Jamani, sikilizeni. Mlishindwa kudumisha uaminifu kwa kuacha malezi stahiki. Ila sasa ujinga wakati wa kwenda kurudi njia tumeijua.
Ni kweli, ila adabu ndio maisha halisi ya Mtanzania.
Ndugu zangu, tumetumia busara kubwa sana kuweza kuhakikisha tunavimaliza vigoma. Hili liko wazi. Sasa basi iko hivi. Yeyote yule miongoni mwetu sisi atakayeweza kurudisha tena vigoma katika tamaduni zetu, basi ataadhibiwa.
Yes.
Tena ataadhibiwa ipasavyo. Nadhani tumeelewana jamani.
Inatakiwa iwe hivyo.
Tubadilike.
Aelewe.
Tunapaswa tubadilike. Huu ndio ukweli.
Na tulipokuwa tumekoseana tu tusameheane. Sawa jamani, tufanyeje?
Jamani.
Tusameheane.
Inapaswa tubadilike tu.
Sawa, mimi nadhani labda pengine tuweze
Havimpiti. Yaishe.
Yameisha.
Shangazi.